Vuta ni kuvuta eneo la Buxton ambapo mradi wa ujenzi wa nyumba za kisasa umeanza. Wakazi wa Buxton wamelalamikia notisi zilizotolewa usiku mnamo wa saa 1:30 wakidai ni kinyume na sheria. Elizabeth Wangu ametuarifu kuwa wamekuwa wakazi wa eneo la Buxton na suala la kuhama litakuwa ngumu.
Jana usiku walikuja usiku watu wa Ninio County wakatubishia milango usiku almost saa 2, wanatuambia tuende pale ofisini tukachukue notices. Nikaambia when you are offering off ninio hizi notices you are supposed to come, not us to go and take them. Nyinyi mnafaa mtulete notice. Nyumba ni ya babangu, babangu amesafiri hayuko, mimi nitamsainia kama nani? Notice nimeisoma vizuri, wameandika paragraph ya pili, wameandika sijui tutaenda floor gani huko tuwe tukachukue ninio checks. Na sisi tukiwa mkutanoni kule Tononoka walisema watu ninio notices zitatoka Na pesa kabisa.
Na pesa kabisa.
Notices zitatoka na zitatoka na checks. Kwa nini sasa hivi wanatuambia tarehe 1 ndio watatupatia checks? Alafu mbona hawaja indicate ni pesa ngapi watatupatia? Na kwa nini mnakuja usiku wa manane na mnakuja na polisi? Why? Na sisi kwa ufupi tunakwambia hatuhami. Sasa hivi wenyewe watuonesha wacheza rafu, oe hatutoki, hatuhami, pesa yako hatuitaki.
Notice gani inaletwa usiku? Shaelewa, na ambayo kama sasa ni mchana, kulikuwa na time yote, kesho pia iko. Kwa nini mnaletea notice watu usiku? Usiku. Sasa hiyo ndio issue ambayo iliyo transpire jana.
Aidha, baadhi ya wakazi hao wameonekana kufurahishwa na wazo hilo, wakipendekezea kuwa nyumba hizo zimekula chumvi na zinahitaji kurekebishwa.
Mimi ni mkazi wa hapa Buxton, niliguria hapa 1993 mpaka hii leo. Baada ya hiyo miaka yote nimeiguria hapa, mara tumepatiwa tangazo kuwa nyumba zitabomolewa zijengwe upya. Tulihudhuria mikutano yote inayohusika na wajengaji na tukaikubalia. Kama mimi nilikubali, mpaka hivi mimi nakubali, maanake mimi naishi nyumba ya one bedroom. Nyumba ya one bedroom, mimi na watoto wasichana, wavulana. Huwezi kuishi katika mila zetu, huwezi ndani ya kuishi nyumba kama hiyo, kama nyumba ya kuku. Sasa tunahitaji sisi tupate nyumba kubwa, tuishi tustarehe. Kama mimi hivi unavyoniona nishajipanga. Hata leo nikiambiwa nitoke, hata notice ninayo ya miezi 3, lakini hata kama ni kama sasa hivi mimi nilikuwa naweza kutoka, maana mimi nishajipanga.
Wakazi hao wameahidiwa kupewa 300,000 ili kuwasaidia kuhama. Patrick Mushare anatuelezea zaidi.
Utaletewa pesa kama ni kilazima lazima kutoka, lakini hiyo notice yenyewe mpaka sasa haina pesa. Utasaini vipi? Ushaelewa?
Kwa upande mwingine, baadhi ya wakazi hao wamemtaka gavana wa kaunti ya Mombasa pamoja na mkandarasi kuandaa kikao maalum ili kutatua mzozo huo kuliko kutumia mabavu katika kutekeleza mradi huo.
Sisi tunataka huyo developer aje kwetu hapa Buxton, na tushamwambia katika mkutano wake alioufanya Tononoka, walitualika kwamba ni environmental, lakini kisha wakaichange ikawa kama participation. Sasa hiyo ni wrong. Kabla sasa tunataka waje wote wawili, kama ni governor ama timu yake na huyo developer Shahbal, waje on the ground watuambie exactly what it is.
Nivuta ni kuvute katika maeneo ya Buxton ambapo nyumba zinaweza kujengwa upya, lakini kuna wakazi ambao wamekubali kuhama na wengine wamekataa kuhama. Basi ni huzuni kubwa naibu wa kaunti ya Mombasa iwapo atalalia swala hili. Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Esther Mzuma.